Huu mwaka kama kuna kitu kikubwa ambacho ningewashauri wafanyabiashara ambao wako serious na biashara zao, wanatamani kuweza kufanikiwa zaidi katika biashara ya Facebook pamoja na Instagram, tunatakiwa kubadilisha destination tunazofanyia matangazo yetu. Destination ni sehemu ambayo unawapeleka wateja wako baada ya kuwa wameliona tangazo. Watu wengi sana wanatumia WhatsApp pamoja na wale wanao boost wanatumia zaidi zile profile visit. Wasichokijua ni kwamba ukitumia WhatsApp kama sehemu yako ya kupeleka wateja, Facebook na Instagram watashindwa kuelewa kama hao wateja walikuja kununua ama walikuja kufanyaje, kwa sababu hakuna namna unaweza ukatrack watu wanaonunua wanaokuja WhatsApp. Lakini kama unatumia website, unatumia landing page, ni rahisi kuweza kujua kwamba okay, hili tangazo lako waliliona watu wangapi, waliclick watu wangapi, walikuja wakatazama bidhaa yako watu wangapi, na wangapi walikuja wakanunua. Hili unavyotaka kufanya tangazo lingine, Meta wanakuwa angalau wana hizo taarifa za watu ambao wananunua nunua zaidi bidhaa zako, ili waweze kupelekea tangazo watu the same kabisa na hawa ambao unawafikia mara nyingi zaidi. Lakini pia hii itakuwezesha wewe kuweza kutengeneza taarifa ambazo zitawezesha akaunti yako kuweza kupata matokeo ambayo ni mazuri, kwa sababu ukitumia hizi landing page pamoja na website unao uwezo pia hata wakuja kuwa target upya wale wateja ambao walishia njiani, wale wateja ambao labda waliclick wakafika wakaangalia bidhaa alafu wakapotea, ama wale ambao waliclick tu na hawakufika kwenye bidhaa. Kwa hiyo 2025 hakikisha unaachana na destination za WhatsApp pamoja na hizi profile visit. Badala yake wekeza muda, wekeza nguvu, wekeza pesa kutengeneza website ama utengeneze landing page ambazo zitakuwa ni nzuri kuzitumia kwenye biashara yako. By the way, kama unataka kujifunza jinsi ya kufanya biashara katika hii mitandao ya Facebook pamoja na Instagram, niandikie katika comment nataka, nami nitakupa nafasi ya bure kabisa ya kuwasiliana na mimi nione namna ambavyo naweza nikakusaidia.